Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Kama mgeni kwenye hii channel usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hebu weka comment kwenye hiyo video. Leo nakuja kukuelekeza kitu kimoja. Nimegundua kuna mazoea fulani ambayo wajasiriamali wanayafanya. Usiende dukani au duka la vifaa vya ujasiriamali ukamwambia muuzaji hivi, nahitaji vifaa vya sabuni ya maji, kama umeshafundishwa. Yaani iko hivi. Mwalimu anapokufundisha anakupa formula, tumia hichi kiasi hichi, hichi kiasi hichi, hichi kiasi hichi. Ukishampa namba ya muuza malighafi, akienda duka la muuza malighafi anamwambia naomba vifaa vya sabuni ya maji lita 40. Yule, kwa sababu kitu cha kujua kwamba muuza malighafi na mwalimu labda watumii formula moja, formula ni tofauti tofauti. Kila mtu kwenye sabuni ana formula zake, nadhani wengi wanafahamu. Ila sasa ukienda duka la vifaa vya malighafi ukisema hivyo, watakupa formula nyingine tofauti. Umeona? Ukienda kutengeneza haupati kile kitu cha msingi ambacho unani. Inawezekana ikawa bora zaidi au unaweza ikawa tofauti zaidi. Hatuwabezi hawa tufanyaje, ila ni jambo ambalo nimeona watu wengi linawatokea, watu wengi sana wanapata changamoto. Usiende duka la malighafi ukamwambia tunataka vifaa vya sabuni ya maji lita 100. Wakati huo umeshafundishwa, unajua lita 100 ni kiasi gani. Kama umefundishwa na mwalimu, basi chukua karatasi andika sulfonic kiasi fulani, nini kiasi fulani. Ukifika pale mtajie wewe. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuwa na confidence. Jiamini. Jiamini kivipi? Ukifika pale taja, mpe karatasi basi, naomba hichi kiasi kadhaa, hicho kiasi kadhaa kama nilivyoandika hapo. Yeye anakupa. Ila mwingine amechukua basi baadaye ataanza tena kutetemeka. Ah, mimi ndo mara ya kwanza kutengeneza, kwa hiyo hapa niboreshe nini? Muuza malighafi hamna kitu ambacho yeye atakilenga, atakwambia tu ongeza na malighafi hii hapa inaongeza povu. Kumbe formula yake yeye ni msingi kutumia ile malighafi. Ila formula ambayo umefundishwa na mwalimu, hata usipotumia ile malighafi bado sabuni inakuwa na povu. Nadhani umepata point yangu hapo. Point yangu kwamba nini? Usiende duka la malighafi ukasema naomba vifaa vya sabuni ya maji lita 40. Wewe mwambie nataka sulfonic acid nini nini nini. Lengo la muuza malighafi ni kuuza. Kwa hiyo anaweza kukuwekea kitu kingine ambacho sio cha msingi. Mfano, anaweza kukuwekea baada ya kuwekea chumvi ya kawaida ya mawe au ya mawe shilingi au ya unga shilingi 1000, akakuwekea sodium sulfate akakwambia shilingi 3000. Kwa hiyo usiende duka la malighafi kusema nahitaji vifaa vya sabuni lita 100, nahitaji vifaa vya sabuni lita kadhaa. Wewe kama umefundishwa, nenda duka la malighafi mwambie nahitaji sulfonic, nahitaji hichi, nahitaji hichi, unamtajia. Au kama unashindwa kuvitaja vile, unaandika kwenye karatasi unampa. Hakikisha asikuongezee kitu kama wewe hujafanyia research au mentor wako hajakuruhusu uongezewe. Hicho ndio kitu ambacho nimekigundua kwenye career yangu ya kufundisha zaidi ya miaka 6 sasa nafundisha watu kwa WhatsApp. Kwa hiyo moja ya changamoto ambayo nakutana nayo ni hiyo. Karibu sana kujifunza kwetu, nitakupa maujanja mbalimbali. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga. Video hii isikuvunje moyo kama wewe unauza malighafi, ila mimi kazi yangu kutoa elimu kwa watu ili waweze kuelimika vitu gani vya kufanya. Karibu sana, nikutakie siku njema. Bye bye. Naitwa Saranga Mohamed Fasadi.